Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dini ilokuja kuleta amani.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu yangu mtazamaji, kama ndiyo kwanza unapungua kipindi chao kwa sasa, kipindi ambacho kipo hewani kwa sasa ni Thamarat al-Uqul, na leo tuna kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al-Isra aya 82 pale Allah aliposema wanunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Ndugu yangu katika imani, katika aya nzito ambazo twazisoma leo ni hizi, wanunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa, na tumeteremsha katika hii Qur'ani ambazo ni ponyo, sio dawa, ni ponyo. Kwa maana ponyo, unajua dawa ina mawili, kupona au kutokupona, lakini Allah anasema shifau, ambayo hii ni ponyo, kwa maana ni ponyo moja kwa moja. Ndugu yangu mtazamaji, sisemi mimi sipingi usiende hospitalini, lakini hospitalini iwe ni sababu, lakini tujifunze sisi wenyewe na tufunze vile vizazi vyetu ambao sisi tupo navyo. Qur'ani ni dawa, ni dawa ya kila kitu, ni dawa ya kila jambo. Kwa nini isiwe dawa kati haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wakati mwingine tuambiwa tu bwana, hii sijui komamanga sijui ni dawa ya nini, wakuta watu wanaenda huko sijui waambiwa na watu tu. Sasa Allah mwenyewe akwambia wanunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Unapoumwa, sio daktari amekwambia umeze dawa, basi yale maji ambayo utakomezea dawa yasomee. Mtume anatuambia unapopata jambo lolote weka mkono katika sehemu ambayo inayokuuma. Hakuna aya ambayo ni nzito katika masala ya tib. Soma suratu mfano zimekuja mbali mbali, lakini hii suratul Fatiha. Wale masahaba waliokwenda kule, kuna mtu aling'atwa na mdudu ambaye ana sumu. Wale walichokifanya, wale wasema, je, kuna mmoja ambaye anajua Qur'ani yote pale? Akamwambia ndio. Akaenda akaekewa mkono akamsoma suratul Fatiha. Hii tunaijua suratul Fatiha, alhamdulillah, mpaka wala dhalin. Isome hii. Na hakuna namba nzuri kama namba ya witri. Soma na kwa namba zako za witri hizi. Qur'an hiyo dawa. Kwa hiyo tusifanye Qur'ani kuwa kama vile ni sehemu tu kwamba ya kuswalishia. Qur'ani tukaifanya kama vile tu ni kama vile basi, lakini Qur'ani ina faida nyingi. Qur'ani ni dawa, Qur'ani ni heshima, Qur'ani unapoisoma ni kinga. Kuna baadhi ya matibabu mengine usisubiri au madaktari wenyewe mpaka mtu ashindwe ndio akamwambia bwana, kwa maradhi haya bwana, naona kwamba hebu nendeni mkaangalie mambo mengine. Bali mbaya iliyoje, sisi wenyewe Waislamu pia hatuyaamini. Hii ndio shida. Waamini mtu kwamba na hii chukua hii, chukua hii, fanya hivi tu, yani chukua na hii changanya hichi, hivyo utapona. Lakini Allah mwenyewe atuambia wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa wa rahmatun lilmu'minin, na hii ni rahma kwa waumini, lakini wala yazidu dhalimina illa khasara, na hakuna kinachoongezeka kwa watu ambao ni madhalim ila ni hasara tupu. Sasa hasara hii sisi tusiipate, kwa sababu Qur'ani si tupo nayo, ni muongozo wetu wa kila kitu. Soma Qur'ani, kunywa maji ya Qur'ani, alafu uone miujiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini fanya kwa kuamini, usifanye kama vile ngoja nijaribu. Allah hajaribiwi.
Yaqulu tabaraka wa taala, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Suratul Isra. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu mushahidun, kama ilivyotangulia kuitaja aya hii ambayo imo ndani ya surati Isra, ni aya ambayo ina mafundisho lukuki ndani yake. Ni aya ambayo Muislamu anatakiwa aiangalie kwa undani zaidi. Allah tabaraka wa taala anasema Wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifau wa rahmatun lilmu'minina, na tumeteremsha katika Qur'ani yale ambayo ni ponyo na ni rehma kwa waumini. Wala yazidu dhalimina illa khasara, wala Qur'ani haiwazidishii madhalim na washirikina isipokuwa inawazidishia hasara. Lakini Qur'ani kwa muumini ni ponyo, Qur'ani kwa muumini ni rahma kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Angalia katika siyaki na ufundi wa Allah tabaraka wa taala kuizungumzia Qur'ani ambacho ni kitabu chenye maneno yake Allah tabaraka wa taala. Ponyo, wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaun, na tumeteremsha katika Qur'ani yale ambayo ni ponyo ya kutibu amradhu albadaniya wa amradhu alqalbiyya. Ni ponyo Qur'ani kutibu maradhi ya nafsi ya moyo na kutibu maradhi ya kiwiliwili. Ni ponyo katika vitu vyote. Maana yake si ponyo kwa nyoyo pekee Qur'ani, bali Qur'ani ni ponyo kwa nyoyo na ni ponyo kwa mwili, kama ambavyo imekuja katika hadithi na athari mbalimbali kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutoka kwa salafu saleh ambao wema waliotangulia. Qur'ani inatibu vipi nyoyo? Qur'ani imekuwa vipi ni ponyo katika nyoyo? Qur'ani inatibu nyoyo ambazo zina wasiwasi. Qur'ani inatibu nyoyo ambazo zina shubha, zina shahawati. Nafsi za wanadamu nyingi zimekuwa na maradhi ya nafsi, zina maradhi ya shubha, zina maradhi ya shahawati. Kwa hiyo Qur'ani inapoingia kwenye moyo safi, moyo wenye matatizo, Qur'ani kawaida yake umsafisha mwenye moyo ule na moyo wake unakuwa salama. Tumeona ni wangapi katika wanadamu mwanzo walikuwa ni watu wa kujirusha, walikuwa ni watu wa kustarehe, ni watu wa kufuatia matamanio yao, ni watu wa kumwasi Allah tabaraka wa taala. Lakini walipoanza kushikamana na mafundisho ya Qur'ani, walipoanza kuisoma Qur'ani, kusikiliza darasa za Qur'ani, Qur'ani imekuwa ni tiba ya kuondoa zile shubuhati walizokuwa nazo, kuondoa ule ushirikina waliokuwa nao, kuondoa ule yale maasi waliokuwa wakiyafanya. Kama ambavyo Qur'ani ni tiba katika mili ambayo husomewa ruqya kupitia Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani ni ponyo, lakini Qur'ani vile vile ni rahma kutoka kwa Allah tabaraka wa taala.
Qala Allahu ta'ala, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa nunazzilu minal qur'ani, na tutateremsha katika hii Qur'ani, kukuteremshia ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma huwa shifa, tutakuteremshia kile ambacho kitakuwa ni ponyo, wa rahma, na itakuwa ni rehma, lilmu'minin, kwa wale walio waumini. Hapa tunaona kwamba Qur'ani ni ponyo, huwa shifau yastashfa bihi min aljahli min aldhalala, inamponya mtu kumtoa katika ujinga, inamponya mtu kumtoa katika upotovu. Wa yubsiru bihi min alama lilmu'minin, na pia ni inamfanya iwe ni kioo cha mtu kuona kwa wale waumini kwamba nani kipofu. Lakini pia aya hii ni rahma lahum duna alkafirin, si kwa wale makafiri. Lianna almu'minina ya'maluna bima fihi, kwa sababu waumini wanaifanyia Qur'ani kwa yale yaliyomo ndani, min faraidhillah, kutokana na faradhi. Wayuhilluna halala wayuharrimuna harama, wanahalalisha halali wanaharamisha haram. Fayudkhiluhum bidhalika aljanna, Allah atawaingiza watu kwa sababu hiyo katika pepo. Kwa hiyo Qur'an imeteremshwa kwetu sisi kuwa ni shifaa. Haina maana shifaa hii ni shifaa tu ya watu waone kwamba ni dalili ya uganga, kwamba watu waague wafanyeje. La, shifaa kwa maana hasa kwamba ni shifaa Kwa waumini inawatoa katika ujinga, inawatoa katika upotovu. Ujinga ni maradhi, upotovu ni maradhi. Kwa hiyo ukitolewa katika maradhi hayo na kuelekezwa katika kheri, wewe umepata shifaa. Kwa hiyo hii ni shifaa. Kwa hiyo Allah atawaokoa watu min adhabihi, katika adhabu yake, kwa kule kuwafundisha ile Qur'ani kuijua. Wanunazzilu minal Qur'an, na tutateremsha katika hiyo Qur'ani ma huwa shifaa, kitu ambacho au aya ambazo itakuwa ni ponyo, wa rahma, na ni rahma lilmu'minina, kwa wale ambao ni waumini. Wala yazidu dhalimina illa khasara, na wale ambao ni madhalim hakuna watakachozidishiwa isipokuwa ni khasara. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameileta Qur'ani kuwa ni shifaa kwetu sisi. Kwa hiyo idha sami'ahu almu'min intafa'a bihi, mu'min akisikia hii Qur'ani anapata manufaa. Wa hafidhahu wa wa'ahu, na anaihifadhi. Ndiyo Mtume akasema nadhara Allahu abdan, Allah atampa nuru yule mja ambaye sami'a minni maqalati, aliosikia kutoka kwangu mimi maneno yangu, hafadhaha wa wa'aha kama sami'a, akayahifadhi akayasikiliza kama vile ilivyo. Kwa hiyo muradi Allah kuiteremsha Qur'ani kwetu sisi kwamba ni shifa, ni shifa min aljahli wadhalala, itatuponya kutokana na ujinga na upotovu.
Ndugu yangu mtazamaji, naomba nikuache tukutane katika kipindi kingine kifuatacho. Wa ila liqa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah Allah Allahu Akbar, Allah Allah Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dini ilokuja kuleta.